Leo mwezi mosi mfunguo mosi ni sikukuu ya kwanza ya mwaka 1444. Ni sikukuu ambayo kwa kweli tumejumuika na wenzetu wa Salam Community Foundation kwa ajili ya kugawa sadaka kwa wananchi mbalimbali wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Hapa leo tuko katika kijiji cha Chani Masingini na baadaye tutakwenda katika kijiji cha Kidagoni. Hapa kumegawiwa karibu chakula kwa maana ya package 124 kwa nyumba 124, vile vile bahasha kwa nyumba 124. Dhamira ni kuhakikisha kwamba wananchi wa kijiji hiki wanajumuika na Waislamu wengine Zanzibar na duniani kwa ujumla kuendelea kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri katika hali ya furaha na amani. Tunawashukuru na kuwapongeza wenzetu wa jumuiya mbalimbali zisizo za serikali, na kwa leo hasa jumuiya hii ya Kituruki wamekuja hapa, wanasema sio kwa kutoa, wamekuja kwa kutoa ili kuomba kheri kwa ajili ya Allah na waweze kupata. Kwa kweli walichokitoa ni kikubwa na wananchi hawa kwa kweli wamefarajika, na mimi kwa niaba ya wananchi niwashukuru sana kwa kweli, msaada wao tunauthamini, tunaujali na utatusaidia kama wananchi. Niwaombe tu wao na wengine wasichoke kuja kusaidia wananchi hawa, kwani wanachokitoa kinawasaidia wananchi wetu.
I am from Turkey. So we are here. I am here on the behalf of Assalam Community Foundation. So we distribute here 124 food packages and at the same time 124 zakat. Inshallah, may Allah accept our donations. These donations came from mostly Turkish people, which is they are living in the Germany or the European other countries. So we put every envelope 100,000 shillings per family. Inshallah, they will spend with however they want, whatever they want, they can take it. So we want to help the Zanzibar people, and we want to take help from the Zanzibar people, because we are not here only the giving. We are not in the place on the giving. We are on the taking at the same time, because we believe that we can learn a lot of things from the Zanzibarian people.
Jisikia furaha nzuri kabisa, najihisi kama kumbe ndo niko peponi hivi leo, kwa sababu ilikuwa sijakamilisha mahitaji nyumbani kusema kweli. Maana yuko bibi yako pale yule pale, kama tukamuulize kajinyonga sana, kwa vile kumbe riziki hii hapa. Kwa vile leo najisikia faraja kweli kweli, kwa sababu ndio sikuwa sijajitimiza mahitaji kusema kweli.
Msaada nimeupokea vizuri, nashukuru kwa msaada wenu. Kwa kweli tumefarijika kwa msaada.
Tumejisikia faraja sana kutokana na hali zetu za kijiji chetu. Kwa hiyo hatuna budi kushukuru Mwenyezi Mungu na siku ya leo kupata msadaka kama hii. Ombi langu mimi kwa serikali izidi kutuona, na ndo tuko mbali zaidi huku, izidi kutuona na kutupa misaada zaidi ya hii.